Ni malaya kamng'ang'ania bwana, na mimi nilijua tu ipo siku yake. Yaani tutakuta wewe naye umekaa kwenye ile meza umejisahau. Wewe ndugu yangu nakujua, kwani mambo ya kujiongeza wewe unayajua. Pungasese. Punga msijali ndugu yangu, mwenyewe nina wiki tu hapa amenikaribisha na udugu wangu wa harusi na msiba.
Nani? Emtula kwanza. Mbona ugeni bila taarifa eka eka? Tuelezane kodi kwanza. Hawa kina nani?
Hawa ndugu zangu, mashoga zangu pambe, tulikuwa huko tunalewa na Wakongo mixer wa popo wa Niger. Hawa ndugu yangu wamefukuzwa. Tulia basi na wewe ndugu yangu.
Tula.
Nikawaambia twendeni, mimi na udugu wangu anaitwa Pungasese. Ah, mwenzangu hawana pa kulala, hawana pa kula. Unavyowaona hivi wanakaa gesti. Wanalipia gesti 20,000 kwa siku. Sasa nikaona maskini ya Mungu, si vibaya hela za gesti waje hapa wao hata wanatupa tunanunua mboga, au unasemaje udugu wangu?
Unapenda kujiamulia mambo wewe, komea hapo hapo. Marupe we. Yaani wewe nimekustiri alafu umeenda kunibebea container. Hii nyumba ya gharama hii. Hii apartment nalipia pesa nyingi sana. Mother Fanta. Sasa hawa warudishe huko huko ulipowatoa.
Hey.
Kama mnataka habari ya mjini changa ule. Hapa mwezi kuishi bure. Tufanye kama wanataka kula hapa watakuwa tunachanga, mambo mengine mtajitegemea wenyewe.
Unajua nimedua, unajua kitu gani Pungasese? Najua una matatizo mengi na una madeni mengi. Na hawa wamekuja.
Sasa je, mambo sinakwenda namna hadha?
Hey, ai.
Habari ya mjini changa ule. Jiji la moto hili.
Kwa hiyo unasemaje?
Mambo yanakwenda namna hadha, wachome ndani, chomeni ndani jamani.
Twende ndani.
Chomeni ndani.
Nyie.
Kama habari ndio hivyo, mambo yanakwenda namna hadha. Jamani karibuni. Taratibu msije mkavunja tiles. Mje na akili timamu, maana mimi kama kisiki kijikwaa tu na kudondokea.
Pilau la kishiangingi.
Na mimi nikajua mnapika ugali, ndio maana nikasema nimeshiba, ila nilivyoona pilau nikaona hapana, haliwezi kunipita kwa kweli.
Waelekeze hao wasiokujua. Ulikuwa tu hautaki kuchanga hela ya kula, usije una lolote.
Kibirikizo, wewe ndio ulotoa maokoto. Walotoa maokoto ni hawa hapa mashogile wako. Unaanza kupanga masharti. Tutulize kipuago iko.
Sasa wewe unajua.
Jamani, karibuni. Habari ya mjini changa ule na mkono mtupu ya ulambwi. Mimi napenda masogile kama nyinyi mnaojiongeza. Mbona hapo mambo atakwenda mna hadha? Wenyewe mmejipikia pilau hapa.
Kwa hiyo unajifanya unawajua hawa sana kuliko mimi au unajiongelesha?
Sasa kwani hapa hapo kwa nani? Si hapo kwangu? Mimi ndo mother house, hii apartment ijaja. Usijizime data kabisa. Mother Fanta, sijui unanielewa kipande hicho?
Ndugu zangu, kuleni. Baada ya kula kuna zindaza bia zangu kama 4. Tunaanzia kulewa nyumbani, tunaoga moto. Maanake tumefikia kwenye kupika tena. Maanake mtu anawakaribisha, anawategemea nyie ndo mumlishe. Hey!
Basi niwape mchapo.
Alo, mchapo gani kula chakula cha bure wewe, niache.
Tula wewe. Bwanangu ule kibenteni nimemnunulia keki ya birthday. Nimwambia atangulia hapo ndevu baa. Alafu mimi nataka niende kuchetua mchati wangu, nikitoka hapo ndo niende kwenye pati yake hapo. Mambo atakuwa mwagalu mwagalu hapo navyowaambia, wachati kama wote, wa Nigeria kama wote.
Kila mtu ana sehemu zake za kudanga. Sisi tuna sehemu zetu. Uongo udugu wangu.
Kweli. Hasa hiyo pati ndio umeongea. Pati hiyo ndio ya muhimu hiyo. Sisi wenyewe tunahusika. Au unasemaje udugu wangu?
Ai, unalana tajiri, unalana, unalana malaya.
Sasa mbona tena shoga yangu una chaguzi? Wewe huyu tena ndo ameanza kuwa then mimi na
Koma ukizoea taratibu, uache wenyewe, damu zetu zimeendana.
Hapana.
Wewe damu yako kunguni, kajambe kakojoe ulale. Jamani tuendelee kujilimbwasa eh. Lakini basi udambu udambu pilipili tena mambo ya hot hot.
Usinune shoga yangu, nimeongea kwa sababu kasema tajiri.
Mwachege bwana anune bwana, kama ana njaa tajilimbwasa.
kwa utajiri gani babu na wewe?
Kama hataki atingue kipoago.
Nafikiri mimi nasusa kula, nitasusa vyote.
Tunaona jilimbwasa. Wa mchezo ni na njaa. Pungasese. Punga. Semeni mmenitia kitu gani? Mambo mchele.
Tulichokuitia hata sio kigeni na masikioni mwako. Ni hivi, hawa ndugu zangu wameishiwa hela ya kula. Maanake wewe hutaki kuchanga kila siku una hela. Ndugu yangu mkono mtupu wa ulambu, nyoka lambi unga. Ni hivi, unatakiwa utoe hela ya kula humu ndani na wewe.
Mbona unalazimisha nyota ugangani? Mimi nilishawaambia sina maokoto, nyi pikeni jilimbwaseni midabwasa yenu. Mimi sina hela.
Una hela eh? Mwanzo ulituendesha kwa sababu wewe ndio ulikuwa mwenye nyumba humu ndani, lakini ulisema tuchangie kodi. Kila mtu hapa katoa hela yake nusu nusu. Wewe sio mwenye nyumba? Wewe sio mwenye nyumba?
Mwenye nyumba.
Sasa unataka kusemaje mamkubwa tusiendeshane? Humu kila mtu mwenye nyumba hela ya kodi tumechanga, toa hela ya kula. Huwezi kutoa hela ya kula humu ndani utakuwa uli.
Pita kushoto, cheza chula bwana, mwenye nyumba akobe peke yake. Hehe, siku zote maziwa ya mtindo hayapashi moto. Sasa kwa taarifa yenu, mkae mtambue, mkae mfahamu, mwenzenu simu ishalia, kiatu kimelia. Mkenya wangu kapiga simu hapa, naenda zangu hapo kujilimbua za nyama za kutosha mama. Bieleze usiseme. Kwa hiyo nyinyi pikeni mwida bwasa yenu, tena nyinyi sio mpike, mnachafua vyombo. Mimi natoka zangu hapa mguu moto mguu jivu kwa Mkenya.
Subiri kwanza kabla hujaenda kwa huyo Mkenya. Kwa hiyo wewe ukiitwa na bwana zako wa maana unaenda mwenyewe. Sisi tukiitwa na bwana zetu wa maana tunakubeba mama, unaenda unakula unakunywa, ukirudi hapa unajamba tu. Sikia punga sese. Hizi hapa hizi, wewe nenda.
Nishakustukia unataka kusafiria nyota. Kajambe kakojoe ulale. Wigi kafungula samaki, pita kushoto cheza chula bwana mimi.
Wancheche.
Unataka kusafiria nyota ya pungala mapunga.
Koma, yani hapa wewe sikia, yani wewe mwaka huu utaiona ya moto.
Pita kushoto.
Yani au sio mwanangu?
Wembe ule ule.
Hapa mlingoti chuma bendera chuma. Nyie nisikilizeni, yule hamna kumwendekeza, wote tumechanga hela kodi, tumelipa kodi, hamna kumlisha yule. Hatujamzaa sisi wala sisi hatuna undugu naye hapa mjini. Wewe unanishangaa nini? Ya, nenda kavae tuondokeni muda huu.
Twende. Ila dada huyu ndo anamuendekeza sana humu ndani.
Nani?
Huyu. Ongea na huyu.
Afu wewe si mkubwa kabisa wewe.
Ongea na mdogo wako huyu.
Yaani mtu anakuaita hata kujiongeza eti hata ajui.
Mani nimewaita hapa kwa wema tu, hakuna magomvi wala sitaki shari na mtu. Kuna pesa zangu zimeibiwa. Nimetoka hapa mguu moto mguu jivu, nimepanda bodaboda, kufika ninapofika nataka kutoa hela, sioni kwenye pochi yangu, na inavyoelekea pesa akachukua mtu wa humo humo ndani. Mganga wangu kaniambia kila kitu. Sasa naomba kabla sijafanya ya kuyafanya, na mimi vyangu vikiamka hakuna vya kuvilaza hapa. Naomba mtu arudishe pesa yangu alochukua.
Kwanza huo uzalili, tena uzalili na ngai mama peti mugabo ni hela. Nisikilize. Sisi hatuwezi kukuibia wewe hela kwa sababu kwanza wewe ujiwezi, tukuibie wewe hela ili tusaidie nini?
Najiweza.
Sisi hatuna shida ndogo ndogo. Kwanza ulisema una hela. Hela uloibiwa hiyo imetoka wapi? Sisi tunaenda kwenye shughuli kwa tunataka tukaanzishe ugomvi wa bandia. Tupigane tupostiwe mtandaoni. Usitucheleweshe ndugu zangu, twendeni tukavae vijora.
Sasa basi mimi nitachokifanya, tusije tukalaumiana, kwa sababu pesa yangu mimi nilipoitafuta hakuna alonisaidia, hakuna aliyekuwepo. Haya, nafanya kuyafanya mimi.
Vitisho.
Unafanya nini jamani?
Haya. Nini?
Nilijua.
Chabai chabai nini? Kwisha, nataka pesa yangu. Na nilikuwa najua tu wewe ajuza ndio utakuwa umechukua pesa yangu. We, nataka pesa yangu. Mnaona jamani, udhalili ukadhalilika? Nyosonyo wewe, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu. Wewe ndio unachukua pesa yangu. Aya, mimi najilipa na wigi. Najilipa na wigi.
Twende huku kitutu.
Ngoja mwacheni. Sasa pesa yangu nishajilipa ili wigi. Nachokifanya tu nakusamehe. Ukome huo wizi. Haya, tayari nishamwagua.
Shoga yangu wewe uchawi umeutoa wapi? Uchawi wa moto.
Kumbe noma.
Wewe kunifanya mi bubu.
Huyu noma huyu.
Ah, bwana punga sasa acha mambo, nipe kwanza.
Hebu weka jambe kakojoe ulale. Ndio nishajilipa hivyo.
Wewe umejilipa.
Ukome huo wizi.
Wewe nipe roho hiki na nyinyi msimame.
Nini? Hey, jamani mnakurudisha ni kitu gani? Subiri nini?
Jamani, punga nitavunja kio cha gari. Ya.
Muache ni mtoe damu za pinki. Punga sese. Punga. Mahidiha, nimekuita hapa nikupe mchapo. Hao mashogile wako walioletea wameniletea kunguni ndani kwangu. Apartment yangu hakukuwa na kunguni. Naomba wachukue, warudishe huko ulipowatoa. Sitaki mimi mambo ya kunguni, nuksi hizo.
Yaani wewe punga sese wale wakati wana hela nakwambia ulikuwa unawafurahia. Oh, katika watu uliowahi kuniletea maana umeona maskini wa dada watu wameishiwa ndio unaanza kusema wana kunguni. We mbaya wewe. We ufisadi kiwembe wewe. Sasa ni wachukue ni wapeleke wapi na wametoa hela za kodi? Wale watu wamechanga hela zao. Wakati unachukua hela zao ulikuwa hujui kama watakuja na kunguni wale. Subiri hela zao ziishe ndio tuwafukuze. Sasa hivi siwezi kumfukuza mtoto wa mtu.
Usipambe maua kinyesi. Kwa maokoto gani walokuwa nayo? Hizo hela zao za kuokota okota. Tena wewe unajiona mamba kumbe kipepeo. Sasa waambie mashogile wako wafue nguo zao. Mimi nishachoka kukaa na kunguni ndani kwangu kwenye apartment yangu. Ukaa utambua, ukaa ufahamu. Tena ukome ukizoea wacha taratibu.
Na kunguni papasi na mende utakula nao sahani moja, hela zao za kodi si umechukua. Sasa nisikilize, kama unataka kubwabwaja kawaambie mwenyewe, mimi sina muda huo. Msitiane karaha kwa heri.
Ubaya ubwela ndio nishakwambia hivyo, kama pamekushinda na wewe pia uondoke vile vile.
Wakuogopwa ni Mungu anayegawa riziki. Shogile, yani hawa watu wako ni wape tu maua yao. Watu wa maana sana, mapombe kama yote, mwagalo mwagalo, mambo ni yapentayo hayo.
We pungasese. Kule umetoka kuniambia nini kuhusu kunguni wewe? Si umesema unakuletea kunguni hao ndani?
Hawa siondoke bwana. Tena hayo mambo ya kunguni achana nayo. Udugu wangu. Na kodi ijayo walipie, wasiondoke. Hapa washafika kituo cha mwisho. Au mnasemaje? Jamani mnalana, mnalana mashugile zangu, mnalana. Kunywa pombe jamani, kitu gani na wewe?
Yaani ukisikia unafiki, huyu dada ndo kilanja wao. Acha ninyamaze ndugu yangu. Maanake nisije nikaongea sana ukasema oh amekaribishwa na yeye anajifanya sasa hivi mji anaujua, lakini pungasese mnafiki. Hata lisaa bado.
Kitutu usinigombanishe na matajiri zangu. Jamani haya anayoongea yaingilie huku yatokee huku. Yaani kama mbuzi anapigiwa gitaa. Naombeni kabisa, sijasema chochote, hamna kunguni, mambo yaende kama alivyopangwa, mambo yakwende wezele wezele, mambo mwagalo mwagalo. Jamani mimi nataka mlewe hapa, nataka tulione vibe.
Sisi tunataka kwenda zetu huko, kuna mtu wa useme au?
Basi inatosha, maana huyu dada akiona hela.
Hey! Mambo ya TRA.
TRA tunatiandaa wote huko.
Hapa hapa wapi?
Wapi?
Wapi? We aende wapi?
Wapi? Makwapi?
We.
Tunaenda wote katoto tako, si ndio eh?
Katoto tako hamna kwenda na mtu yoyote. Tunaenda kama tulivyokubaliana.
Basi naenda na udugu wangu.
Hebu mtupangie basi. Tuondoke ndugu yangu.
Tondokeni we mtoto kubabake, nishamkataa, sitaki mazoea naye. Twende, twende. Sasa bia zetu tunamwachia nani?
Wewe wapi bia gani bwana, baki huko.
Bia tunamwachia nani? Tutaelewa huko huko juu kwa juu. Jamani. Sasa baba mwenye nyumba, huyo mpangaji aliyekuambia nyumba yako nimeifanya dangulo, yeye kama nani haswa? Yeye ananilipia kodi au unatembea naye mpangaji wako? Baba mwenye nyumba, kama ye nyumba mimi nalipia kodi, apartment hizi nazilipia, basi hapa usinipangie masharti. Kama nipo shule kitu gani? Kama nyumba yako nalipia kodi, baba mwenye nyumba, sitoki leo, sitoki kesho, nipo lele lele. Sitoki kwa taa ya Mungu, sitoki kwa taa ya mzungu. Mimi sijawahi kuona hiyo, sijapenda. Na huyo mpangaji wako nitamfuata winja winja. Maana mimi sinaga mashekesha madogo. Kiukweli ndio maana nipo naona ninatamba nao hapa na wana riski ndefu vipi? Wananisaidia mambo yangu namna hadha. Sasa mimi niwafukuze vipi?
Sasa ndugu yangu, unafikiri ukiwa na mawazo ndio atakurudishia nyota? Twende kwa waha huko shemturashashe, urakoze chana urakoze kushima Kongo pechini.
Hapa tena hakuna heri wala hakuna usalama. Bibi, kiamsha kipo hapo. Mwenye nyumba akapiga simu, nyumba yake sasa hivi ishakuwa kero. Watu mnarudi asubuhi, kufagia hamfagii, mnatapika hapa ovyo. Sasa basi mimi naombeni kila mtu hapa achukue takataka zake, muondoke. Na mimi pia nani mimi nishachoka.
Kwa mwenye nyumba yako unamjua wewe. Sisi tunachokijua tumetoa hela zetu donation, tunakaa mpaka kodi yetu iishe. Uongo? Kweli. Gonga mama.
Mtoto wa Wema Sepetu, geda ngofu nyie. Hapa mtatoka kwa taa ya mzungu, mtatoka kwa taa ya Mungu. Madhari ya apartment nimepanga mie. Mtaondoka hapa, mtake msitake.
Wewe, iwe apartment.
Mtatoka kidabo mkingiza. Ndio nawaambia hivi.
Hamna kuondoka
Hela yangu mimi
Nini?
mtu hapa wewe leo.
iko wapi? Donei imekuja hapa kwenye kodi, tumetoa donei, watu unavyotuona.
Sema wewe.
Tunaenda wapi sisi na hela zetu? Kama unataka tuondoke sasa hivi, tupe maokoto.
Afu wewe acha upole wa kipumbavu wewe.
Hebu wewe bwana, hapa hakuna kubaki mtu, wote mnaondoka.
Anamtetea
Ndio nishawaambia hivyo. Na ninavyotaka nataka, ila ninavyotaka mimi hamwezi kumudu.
Hata sikiliza.
Ndugu yangu, sisi hatuendi kokote kwa sababu sisi hela kodi tumechangia.
Pambe tu.
Unataka tuondoke mpaka hela yetu iishe.
mpaka damkole kaongea.
Hapo maneno si hayo. Leo bubu kaongea leo.
Wakati napanga mlikuwepo?
Wakati unakuja sisi hapa mbona umetupokea?
Mlikuwepo huko kijijini kwenu? Mkajambeni
Haituhusu.
Wakati tunachukua
kakojoe mkalale.
Yaani kaja
ile hela, wakati tunachukua ile hela.
Hapa ingii mtu ndani. Amuingi kwa taa ya Mungu, amuingi kwa taa ya mzungu. Kapandisheni huko. Aingi mtu hapa kuliko.
Mtoe.
Wewe antoe nani?
Mtoe, mtoe. Mtoe.
Napandisha mizimu.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani.
Punga